Ni nani aliyewaruhusu kuingia humu ndani? Ina maana majirani kote hamkuyaona makopo, mmeamua kuyafuata ndani kwangu, si ndio maana yake? Ni nani aliyewaruhusu kukalia kiti changu?
Hamna baba. Si ndugu zake na Shifa.
Nini?
Ndugu zake na Shifa.
Kwa Shifa ndo kaambia mchafue kiti changu, si ndio maana yake? Kaa chini. Toka. Why? Ina maana thamani nilionayo huijui. Mnafanya nini? Mnafanya nini? Takataka gani wewe? Unaingiza waokota makopo nyumbani kwangu, ndani ya nyumba yangu. Why kina nani? Takataka gani ile? Nahitaji kujua. Ni nani kakupa mamlaka ya kuingiza waokota makopo katika nyumba yangu?
Mume wangu, hivi unadhani hicho unachokifanya ni sahihi kweli? Hivi unadhani hata ningewafanyia wazazi wako hivi ungejisikiaje? Leo hii ndugu zangu nawaita waokota makopo. Mume wangu, yaani huko ulipofikia sipo.
Swali ni moja. Ni nani aliyekupa mamlaka ya kuingiza waokota makopo katika nyumba yangu? Bas!
Naomba basi unisamehe mimi. Mbona unapenda kunihukumu mume wangu? Naomba nisamehe.
Nataka kujua.
Wale ni wazazi wangu. Na mengi sana kuongea na wewe mume wangu. Mamangu anaumwa sana. Kama ulivyomuona pale.
Mimi ni dokta. Ulishasikia nimesomea sio nesi au kunga au kutibu vichwa?
Hapana.
Sasa kama mimi sio dokta, kwangu wanafanya nini?
Mamangu akatiwa rufaa ya kwenda hospitali Muhimbili. Kwa nimeamua nimlete hapa ili awe karibu, aje kujishikiza.
Siku hizi unaweza kuingiza wageni na ukatoa wageni kwa unavyotaka wewe. Okay. Kwa sababu ni mama yako, sio mbaya. Nakupa 2 day. 2 day. Gorofa namba 25 Msimbazi. Kamchukulie chumba. Sawa?
Sawa. Nimekuelewa.
2 day sitaki kuona katika nyumba yangu. Sawa?
Shifa mimi. Leo hii naumbuka kiasi hiki. Yaani nimeamka kashindwa kutambua thamani ya mama yangu. Leo hii nitaenda wapi mimi? Mama yangu anaumwa. Mama yangu ndo kama hivi hamtaki mama yangu. Da. Nachanganyikiwa. Sijui nitakuwa mgeni wa nani mimi. Kasema niwapeleke Kariakoo. Je, atawahudumia nani? Mungu wangu. Yaani nazidi kuvurugwa. Nachanganyikiwa. Ipi hatima ya shangazi yangu pamoja na mamangu? Mamangu atapona pona vipi?
Usijali wifi yangu. Mungu atakuwa pamoja na sisi. Atakusimamia tu, utakaa sawa.
Turudi nyumbani wifi yangu, turudi nyumbani.
Hapana. Tuendelee kustahimili.
Twende nyumbani.
Tuvumilie tu. Mungu atasimama na sisi.
Mpeleke.
Hatuna jinsi. Inabidi tukusikilize tu ili mradi apate matibabu.
Naomba mniamke mkae.
Sawa.
Kaa mama. Kwani ni kitu gani kilichosababisha mpaka mkachelewesha kuniambia kiasi hiki?
Maisha ya kijijini. Simu zenyewe mpaka tuwatafute wenye simu ndio tuje kukupata wewe.
Da. Ila nina imani mama atakaa sawa.
Rudishe nyumbani mwanangu. Rudishe nikafie nyumbani.
Hapana mama, usiseme hivyo. Huku umekuja kwa sababu ya matibabu, na nitahakikisha mpaka upate matibabu, na kama nikukurudisha nyumbani, nitakurudisha wakati huo ushapata matibabu.
Kwenye maredio Kariakoo, Kariakoo. Sasa ndo ninapelekwa rasmi Kariakoo kwenda kuangalia ile mijumba mikubwa, mijumba mirefu. Ah! Yaani naona nacheleweshwa kwenda Kariakoo. Natamani hata sasa hivi anipeleke.
Unakuja Kariakoo wewe?
Kwanza Kariakoo, alafu masuala mengine baadaye. Unaona hapa Kariakoo kwanza, mambo Kariakoo. Yaani natamani hata sasa hivi niende huko Kariakoo. Eti ugonjwa kwanza Kariakoo kwanza, alafu ugonjwa wako baadaye.
Kwa unaenda kutupwa je?
Sasa kama nikitupo Kariakoo si ndio yangu, si ndio vizuri naangalia vizuri yani magorofa. Jamani, mwanzo ninaanga Kariakoo sijui ikoje, yani ile mijumba mirefu. Ifi yangu.
Rudishe nyumbani.
Eti nyumbani Kariakoo kwanza. Nitaenda kusimulia vipi nyumbani masuala ya Kariakoo? Wewe ugonjwa wako kaa nao kwanza.